Majina yangu naitwa Bahati David, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Arumeru Magharibi. Nichukue nafasi hii sana kuwashukuru ninyi viongozi wenzangu, mmeacha majukumu yenu mkaja kujumuika na sisi. Mungu awabariki sana. Nyie ni mashujaa. Safari hii tulikuwa wengi, lakini wengi wamevunjika mioyo kwa sababu hali ya kisiasa nchini, na wengine wamekata tamaa. Lakini majemedari nyie mmeona kwamba safari ya mapambano bado inaendelea. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu watu wa Arumeru Magharibi, tulipitia kama chama mwaka mmoja ya mfungo. Tulikuwa jela, wakaweka chama yetu ICU, wakaamini kwamba kuidhibiti Chadema isifanye shughuli za kisiasa, kwamba wanakwenda kuiua Chadema, kumbe wajui kwamba wanakwenda kuifufua Chadema upya. Mwaka mmoja ya kifungo, lakini leo chama kimekuwa maarufu zaidi iliyokuwa kule nyuma, kwa sababu Watanzania wengi wanaamini Chadema ndio tumaini lao, na kama viongozi hatutarudi nyuma, tutaendelea na mapambano mpaka siku taifa linakwenda kukombolewa na Chadema itakuja kuchukua nchi. Ndugu zangu, wala msiogope. Ukiona mahali ambao kuna changamoto nyingi, ujue mbele kuna mwanga, na tunaamini sasa Chadema imekwenda kuwa mpya na tutaendelea na mapambano, na Arumeru Magharibi tunakwenda kuiwasha moto, wala msiogope makamanda. Kama chama jimbo la Arumeru Magharibi tutakuja na program kubwa sana. Tutazunguka kata 27, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, mpaka tuwafikie wanachama wetu, tuje tuongee na nyie, wala msiogope ndugu zangu. Nitoe rai kwa viongozi wetu wa kata, mkipata taarifa kwamba viongozi wa chama wanakuja kwenye kata zenu, mujulishe watu wengine na wanachama, tuje tuwapelekee ujumbe ukombozi katika taifa letu. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya na viongozi wenzangu, sijui niseme nini kwa mambo Chama cha Mapinduzi walichotufanyia. Walitufanyia mambo ya ajabu kwenye uchaguzi wa Oktoba. Wenzetu wengi walipoteza maisha, wenzetu wengi wamebaki vilema, wenzetu wengi hata miili ya watoto wao hawajafanikiwa hata kwenda kuwapumzisha. Tulimpoteza mwanajeshi jemedari wetu, alikuwa kamanda mpambanaji sana, alikuwa mjumbe mkutano mkuu taifa, alikuwa mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo Jona. Tulimpoteza mwamba sana kwenye chama chetu. Tulipata pigo kubwa sana kama chama na familia ya Chadema kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni mjenzi wa demokrasia na alikuwa jabali wa kupigania haki katika jimbo letu la Arumeru Magharibi. Lakini wauni walimkatili maisha yake siku ya uchaguzi ambayo ilikuwa ni siku ya uchafuzi. Ndugu zangu, walifanya yao kwa sababu ya uroho ya madaraka. Lakini ndugu zangu, haya ni maisha tu. Wanajua wanaishi milele kukatili wengine, lakini nao hawataishi milele kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Wanichukue tena nafasi hii kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu mliokuja hapa leo kujumuika na sisi, na Mungu awabariki sana. Sasa ndugu wanahabari na waandishi wa habari, nitaingia kwenye hotuba yangu ya mwenyekiti wa jimbo Bahati David. Ndugu viongozi wa chama, wanachama, wananchi wa Arumeru Magharibi, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Awali wote tunapenda kuendelea kusisitiza kuwa Chadema itaendelea kuwa na sauti ya wananchi na watetezi wa haki na uwajibikaji na usimamizi bora rasilimali za umma. Leo tunazungumza na wananchi wa Arumeru Magharibi kuhusu hali halisi ya jimbo letu. Wajibu wetu kama viongozi wa kisiasa ni kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo, huduma bora na usimamizi wa haki na mali za umma. Kwanza tuipongeze maazimio yaliyotolewa na kamati kuu ya chama chetu. Kama uongozi wa jimbo la Arumeru Magharibi, tayari tumejipanga kuyatekeleza kwa vitendo na kukupitia na kuimarisha chama ngazi zote na kuongeza ushiriki wananchi, kuhakikisha tunajenga siasa na uwajibikaji na mshikamano na mapambano ya kidemokrasia katika jimbo letu la Arumeru Magharibi na taifa kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, lakini leo pamoja na hayo hatuwezi kunyamaza hali ya ubadhilifu na usimamizi usioeleweka na rasilimali za wananchi ikiendelea ndani ya jimbo letu la Arumeru Magharibi. Ndugu wanahabari, tunaitaka serikali kuunda tume huru ya uchunguzi kuhusu mashamba yaliyopo Arusha DC ambayo yalirejeshwa serikalini kwa madai ya maslahi ya umma. Ndugu waandishi wa habari, wananchi wana haki ya kujua, wananchi wana haki ya kujua, wana haki ya kujua mashamba yao yako wapi na katika hali gani kwa sasa, yaani wananufaika na nini. Ndugu waandishi wa habari, tunazungumzia maeneo muhimu katika kama Burka, Lucy Estate, Kilimo Estate na mashamba mengine ambao wananchi wanaendelea kuona sintofahamu kubwa katika usimamizi wake. Rasilimali za wananchi haziwezi kugeuzwa mali za wachache, huku wananchi wakiendelea kuwa maskini. Ni bora mashamba hayo yarudishwe halmashauri ya Arusha DC kama hakuna uendelevu wenye tija kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, pili, hali ya huduma ya kijamii ndani ya jimbo letu ni mbaya sana. Barabara nyingi hazipitiki katika baada ya maeneo ya wananchi wanapata shida kubwa kufika hospitalini, shuleni, masokoni. Leo hii tunaona mpaka mazingira ya kuingia katika ofisi ya halmashauri ina changamoto kutokana na ubovu wa miundombinu. Hii jambo ni aibu kwa mamlaka inayopaswa kusimamia maendeleo ya wananchi. Ndugu waandishi wa habari, huduma ya afya nazo zimeendelea kuwa kilio kikubwa. Vituo vingi vya afya vimejengwa lakini havina dawa vya kutosha, havina vifaa, wala mara nyingi hakuna madaktari wa kutosha. Wananchi hawawezi kuendelea kupewa majengo bila huduma. Afya na si anasa, bali ni haki yao ya msingi. Ndugu waandishi wa habari, tatizo la maji nalo imekuwa sugu katika jimbo letu. Wananchi wa Arumeru Magharibi wanaendelea kutembea umbali mrefu kutafuta maji, wakati viongozi wanaendelea kutoa ahadi ya kila mwaka bila utekelezaji wa kudumu. Hatuwezi kuzungumzia maendeleo wakati wananchi hawana huduma ya muhimu katika maisha yao. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na hali hii tunaishauri liwe linalojiita baraza la madiwani kujitafakari kwa kina kama bado lina uwezo wa dhamira kusimamia rasilimali ya maslahi ya wananchi Arumeru Magharibi. Ndugu waandishi wa habari, wananchi wanahitaji viongozi wenye sauti, uthubutu, wajibikaji na viongozi wa kushuhudia matatizo bila kuchukua hatua. Ndugu waandishi wa habari, Chadema tunaendelea kusema ukweli kwa niaba ya wananchi. Hatutaogopa kusimamia haki, uwazi na uwajibikaji, kwa sababu ndiyo dhamira yetu ya kisiasa, kwa sababu Chadema ndio tumaini la Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, tuna mengi ya kuzungumza kuhusu hali ya jimbo letu, lakini kwa leo tumeona tugusie machache haya kama sehemu ya kuamsha mjadala, uwajibikaji na maendeleo kwa wananchi wetu. Pamoja na hayo, niseme ripoti hii imesomwa na viongozi wenzangu. Tunakemea namna demokrasia inavyokanyagwa katika taifa letu. Tunapaza sauti juu ya kuachiwa kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kesi ya uongo wa kisiasa. Hivyo tunaitaka vyombo vya sheria vichukue hatua mara moja. Mwisho kabisa, tunaomba wananchi wa Arumeru Magharibi kwa pamoja kushiriki katika masuala ya maendeleo, kutokukata tamaa na huduma bora. Tuendelee na mapambano. Hotuba hii imeandaliwa na mwenyekiti wa Chadema Bahati David. Mungu awabariki sana. Ndio mwisho wa hotuba yangu. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, baada ya kusoma hotuba yangu, niseme tena kuwashukuruni ninyi sana. Tembeni vifua mbele. Chama chetu kiko imara na viongozi tuko imara. Mapambano ya kupigania demokrasia tutaipigania kwa jasho na damu, kwa gharama aina yote, ili Watanzania wakapate haki yao ya msingi. Wale leo ambao katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu na Mwenyekiti, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ibara ya 8A inasema Jamhuri ya Muungano ni nchi inaheshimu misingi ya demokrasia. A, serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. B, serikali ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Lakini leo ni waulize watu wa Arumeru Magharibi, Kupitia ibara ya 8, leo serikali ambayo si ndio mabosi wao hawajibiki kwetu, matokeo yake wamekuwa miungu watu. Leo sisi ndio tunawajibika kwa serikali. Maana yake wamepuuza utu wetu, hawathamini kura yetu, lakini wakati wa Bwana utafika. Wakati wa Bwana wa kupata ukombozi kwenye taifa imekaribia. Tushikamane mimi na wewe, tusiogope, tuendelee kupigania chama chetu, kwa sababu Chadema ndio tumaini la Tanzania. Na tunaomba kila mmoja wetu amuombe Tundu Lissu aliyoko jela, kwa sababu ndugu yetu leo ametimiza mwaka na miezi karibu miwili, leo anateseka kwa sababu ya dhuluma ya Chama cha Mapinduzi. Tuendeleeni kuweka maombi. Mwenyezi Mungu kuna siku atatoka na tutajumuika nayo, na Mwenyezi Mungu aibariki familia ya Tundu Lissu na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, mwisho hotuba yangu, niwashukuru ninyi sana. Mungu awabariki. Chadema Arumeru tunakwenda kuwasha moto kwa kwenda mbele. Kaeni mkao wa kula makamanda wangu wala usiogope.
Sasa sisi hatuna mengi ya kusema kwenye hiyo tume, lakini niseme tu yafuatayo, na tutatoa ushauri kwa mujibu wa maelekezo ya kamati tendaji ya jimbo. Kutokana na hali hiyo, kamati tendaji ya jimbo inaungana na kamati kuu kuitaka serikali kuruhusu kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi yenye uwazi, uhuru na mamlaka kamili ya kuchunguza matokeo hayo kwa haki bila upendeleo. Katika historia ya Afrika Mashariki, mfano mzuri uliwahi kuonesha umuhimu wa tume huru. Mfano mzuri ambao uliwahi kuonesha mfano wa tume huru ni tume iliyoundwa nchini Kenya ya Jaji Waki, anaitwa Jaji Waki, Philip Waki, ambayo hiyo tume iliundwa mwaka 2008 kwa ajili ya kuchunguza vurugu na ghasia zilizotokea kwenye uchaguzi wa 2007 nchini Kenya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba tume hii ya Jaji Waki ambayo wanaita ni Waki Commission, tume ya Jaji Waki. Tume hii baada ya Kofi Annan kuja nchini Kenya ilipewa adidu za rejea. Tume hii ilifanya kazi, wakapeleka ripoti yao na wakaunganisha kitu kinaitwa Waki Envelope. Waki Envelope. Waki Envelope ni bahasha ya siri yenye majina ya siri ya watu ambao wanahisiwa wamefanya vurugu kwenye uchaguzi mkuu. Leo tunaambiwa na ripoti na tume kwamba wao hawawezi kuonyesha majina, na ni kwa sababu tume haikuwa huru. Ndio maana tumedai tume huru. Na matokeo ya ile tume, walipeleka ile envelope, ile bahasha, wakapeleka kwa prosecutor wa ICC, mahakama ya ICC. Baadaye matokeo yake naamini nyote mmesikia, aliyekuwa rais wa Kenya ndugu Uhuru Kenyatta, Ruto walishtakiwa. Na hiyo imeokoa matumizi mabaya ya rasilimali za umma kuunda tena tume nyingine ambayo utawalipa kwa ajili ya kwenda kuchunguza tena tukio hilo hilo ambalo umewalipa watu wa kwenda kuchunguza. Peoples. Kwa hiyo kwa kusema hivyo tunaungana na maamuzi na maelekezo ya kamati kuu. Niende kwenye ajenda ambayo sasa inatuhusu sisi hapa jimboni. Jimbo letu tumekuwa na program nyingi. Mojawapo ya program ni uimarishaji wa Chadema Family. Tuna kitu kinaitwa Chadema Family. Maana yake kila mwanachama wetu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, shida yake ni shida yetu, raha yake ni raha.
Peoples. Kwa hiyo kamati tendaji ilivyokaa iliona tuimarishe Chadema Family jimboni, na kufanya hivyo kamati tendaji iliamua kumteua ndugu Loota kuwa mwenyekiti wa kamati wa Chadema Family jimbo. Majukumu anayajua na tutazidi kushirikiana naye, lakini tunaelekeza pia kila tawi inapaswa kuwa na mwakilishi wa Chadema Family kama kiongozi. Kila kata inapaswa kuwa na wajumbe watano wa Chadema Family. Peoples. Lakini Chadema Family hii itakuwa inaratibu kitu kinaitwa M-Koba ya jimbo. M-Koba ambayo wataeleza, watakuja kwenye kata zenu, watawaeleza kila kitu. Lakini jambo hili lengo letu kwamba at least mwanachama anapopatwa na janga la kifo au amefiwa na ndugu yake wa karibu, hapo hapo bila kuumiza kichwa apate shilingi milioni 1 ya kuanza kumsaidia. Nihame hapo. Jimbo letu tumekuwa na mikakati mingi, na mojawapo wa mkakati ni kuwa na uwanja wa jimbo, wa kujenga ofisi ya jimbo. Kwa hapa sasa tuna kodi ofisi, lakini tuna mkakati wa kuwa na ofisi ya jimbo. Kwa hiyo kamati tendaji ya jimbo tulivyoketi, tuliona kwamba tuanze mchakato huu na tutawafikia kwenye kata zenu, na mtatusaidia kuhakikisha kwamba jimbo linakuwa na ofisi ambayo hatutakuwa tunaumiza vichwa sasa kuhusiana na kulipa kodi. Hata sisi tutakapomaliza uongozi wetu, uongozi utakao kuja watakuwa na sehemu ya kuanza nayo. Peoples. Nilitangulia kusema kwamba katika nyakati hizi kuna viongozi walitukimbia, viongozi wengine wamechoka tu, wameona kwamba sasa tusiendelee kuleta mapambano sana. Kwa hiyo imesababisha kuna baadhi ya magepu kwenye kata zetu, kwenye matawi. Kwa kusema hivyo, kamati tendaji inatoa maelekezo yafuatayo kwamba kwa viongozi wote ambao waliondoka nafasi zao zizibwe. Viongozi wale ambao wameacha kukitumikia chama nafasi zao zizibwe, na zile ambazo labda hazikuwa na watu, hizo nafasi zihakikishwe kwamba zimezibwa kwa kuwateua au kuwachagua wengine kwa kufuata katiba. Peoples. Kipindi hichi pia kamati tendaji ilifanikiwa kufanya teuzi kadhaa. Baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo kuondoka, kamati tendaji ilifanya uteuzi wa ndugu Bahati David, mwenyekiti wa jimbo, lakini Oscar Ojungu kuwa mwenezi, ndugu Paulina Laiza mjumbe wa kamati tendaji, ndugu Jonas Emmanuel ambaye ndio amefariki, ndugu Moses Laiza mjumbe wa kamati tendaji, ndugu Elias Jonas mjumbe wa mkutano mkuu, na majina mawili ambayo yalipendekezwa kwenda kanda kwa mujibu wa katiba kwamba kuna nafasi mbili ambazo kanda inatakiwa kupendekeza majina, kuteua wajumbe watakaoingia kwenye kamati tendaji ya jimbo. Kamati tendaji ya jimbo haijakaa tu kwenye kutekeleza majukumu yake ya kichama tu. Tunaelewa kwamba hichi chama ni chama cha wananchi. Kwa hiyo hatujawahi kuwa kimya, tumeendelea kufuatilia kwa ukaribu kwa kutumia njia zote ambazo tunajua za wazi na za siri kuhakikisha kwamba tunapata hali halisi ya huduma Za wananchi na mali za umma katika jimbo la Arumeru Magharibi. Ndugu wajumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na shughuli za kisiasa, kamati tendaji jimbo imeendelea kufuatilia hali ya huduma za wananchi ndani ya jimbo letu. Katika kipindi hiki, viongozi wa jimbo wameendelea kufuatilia changamoto mbalimbali zinazowagusa wananchi moja kwa moja, ikiwepo hali ya barabara katika jimbo letu, upatikanaji wa huduma za afya, miundombinu ya elimu, changamoto za maji, pamoja na usimamizi wa mali za umma ikiwemo mashamba makubwa yaliyoko ndani ya jimbo letu. Jimbo letu ni miongoni mwa majimbo ambayo ina mashamba makubwa ya umma. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunawajibika kujua hali ya hizo mali za wananchi. Kamati tendaji imeendelea kusisitiza kuwa maendeleo ya wananchi hayawezi kutenganishwa na uwajibikaji wa viongozi pamoja na usimamizi mzuri wa rasilimali za wananchi. Maelezo ya kina juu ya haya niliyozungumza yatawasilishwa na mwenyekiti wa jimbo kwa taarifa yake. Hitimisho. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote, pamoja na changamoto tulizopitia, chama chetu kimeendelea kusimama imara. Tumepitia mazingira magumu ya kisiasa, changamoto za kiusalama, upotevu wa viongozi na wanachama, lakini bado tumebaki imara. Hii inaonyesha kuwa matumaini ya wananchi bado yako ndani ya Chadema. Wajibu wetu sasa ni kuendelea kujenga mshikamano, kuimarisha chama na kuendelea kuwa karibu na wananchi. Tunapaswa kuendelea kuwa chama kinachosikiliza wananchi, kinachowajali wanachama wake na kinachosimamia haki. Kamati tendaji ya jimbo inaamini kuwa taifa letu linaweza kujenga maridhiano ya haki, demokrasia ya kweli, endapo tu viongozi watakuwa tayari kusikiliza sauti ya wananchi kwa wakati na kuacha maslahi yao binafsi na kutanguliza maslahi ya umma.